Nyingi tunapowaona ombaomba barabarani huwa twawapuuza na kwenda zetu.
Ukiwa na mtoto mlemavu hata kama ni kidogo, hiyo shida lazima uibebe wewe mwenyewe.
Lakini sababu zinazowafanya wawe barabarani wakiombaomba ni tofauti.
Wengi wengi wale unaonanga tao, si unapata mtu amelala chini na kuna wengine hapa wanasimama. Hizo zinakuwa ma business.
Kazi tunachangisha tu poa na mnapata pesa. Mtu mmoja anapata labda anaingiza ngiri 5.
Niligundua wengi wao ni Watanzania, lakini kila wakati ukimuuliza zaidi, ungetaka kwenda shule ama naweza kusaidia, hataki.
Maisha Mkanda inaangazia biashara ya ombaomba nchini Kenya na maisha ya Wakenya wanaoishi na watu wenye ulemavu.
Kuja baby wangu.
Ambapo hayo ilikuwa pesa mingi kama 7,000. Nikajikakamua akapigwa hiyo picha. Saa zile results zilitoka, zilionyesha huyo mtoto life yake ni hivyo, hawezi change. Hata hivi amekaa chini hivi, anachukua tu mguu anaileta kwa mdomo akiwa amekaa tu hivyo hivyo wako.
Matumaini ya James kuwa mwanawe angetibiwa na kupona yakafifia. Hakuwa na uchaguzi wowote. Akakata kauli kumtunza na kumhudumia Mwangi maisha yake yote. Mwangi akawa hawezi lolote. Akabaki kuwategemea wengine kwa kila jambo, sio hukumu ya kifo. Na duniani kuna wale walioweza kupigana na changamoto hii na kufaulu maishani. Hata hivyo, unyanyapaa dhidi ya walio na mahitaji makuu bado upo.
Ile kitu ile most unfortunate naweza sema kuhusu hawa watoto ni hawa watoto wengi wale wanajiweza, wengi wanapata nafasi ya kwenda mashule, lakini watoto wengi wale walemavu kwa hii kijiji yetu naweza sema hata zaidi ya 95% ama 95 hawapati nafasi yote ya masomo, hawapati nafasi yote ya michezo, hawapati nafasi yote ya kushirikiana na community ama wenye vijiji.
Masi anaifahamu kwa undani hali hii. Bintiye alipofika umri wa kwenda skuli, alijitahidi kumtafutia shule asipate. Alikataliwa kote alikokwenda.
Kwa hiyo sasa miaka ako nayo angefaa kuwa shule. Sasa hayuko shule kwa sababu nikimpeleka vile mzazi anapelekanga mtoto wake shule, uanga anakataliwa. Nilienda shule moja iko tu hapa karibu na mimi, nikaenda nikaongea na mwalimu, akaja tu akamwangalia. Unajua kumwangalia masaa mengi, lakini venye alimwangalia akaona anawezana naye.
Uzito wa kumbukumbu za hiyo siku zinamzidia sana Masi.
Unalia machozi. Mami.
Hapo sasa ndio nikaona shida ya kuzaa mlemavu.
Hiyo ni kitu iko na ngumu kueleza. Unajua hii ni mambo ya God. Ile kitu mimi ningesema tu bora ukiwa na mtu kama mtoto kama huyo au mtu kama huyo, yaani kitu ya kwanza tu huwezi, huyu mtu hakuna kitu weza kumpea, upendo peke yake.
Hiyo mguu yake venye tulienda kuuliza shule, tuliambiwa sio shule inaulizangwa, watu wanaulizanga, unampeleka anaonekana na daktari, daktari anasema kama shida yake ni ya kufanyiwa operation ama sio ya operation. Daktari akasema ni ya kufanyiwa operation.
Akida, Masi na James wamebainisha kuwa changamoto hazitakosa katika maisha ya mwanadamu, lakini jinsi atakavyokabiliana nazo itaamua mwelekeo wa maisha yake. Na wakati mmoja au mwingine huenda ikadhihirisha kuwa mgomba haushindwi na mkungu. Ndoto ya mamake ya muda mrefu hatimaye imetimia.
Baada ya dhiki, faraja imemjia Mercy. Nyota ya heri imemzukia.